Zoni ya Tabata, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama zoni ya Tabata tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kufika Pasaka hii. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Pasaka. Heri ya Pasaka jamani. Amina. Sisi sadaka yetu tumekuja nayo kwa ajili ya utii tu, kumtii Mungu kwa ajili ya askofu wetu mzuri aliyetupa, ametufundisha kuanzia Januari mpaka leo tumeiona Pasaka hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema katika Ibrania 13 mstari wa 17, watiini wale wanaoongoza kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tumenyenyekea tu kwa ajili ya hilo. Asante askofu kwa ajili ya kutupenda, umetuongoza vizuri na zoni ya Tabata ikaona hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru tena zoni wote, mweka hazina, katibu na wale washirika wote wanaotokea Tabata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, watu wa Tabata tuna zoni yetu. Kwa naomba tukiwaalika siku ya Jumamosi jioni mje jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakutania kwa Mama Zombe pale Tabata Magengeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante.
Amina. Basi mnaweza mkamwona.
Mweka hazina? Mweka hazina ongee kidogo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naona wengine mmemichamicha huko wanazoni. Askofu, ilikuwa leo tukuvamie nyumbani kwako, lakini tukakuonea huruma, umetoka safari ndefu, kwa sababu tukasema huyu ni mama yetu, kwani tukienda utatufukuza? Yaani kama usingefungua geti ungetukuta pale nje tunashangilia na kuimba na kumsifu Yesu aliyefufuka. Lakini tukasema kwa kuwa mama ametoka safari ndefu, tunakuomba leo usiingie jikoni wala mabinti wasiingie jikoni. Uende agiza chakula ule na watoto. Ni kidogo sana, lakini naona Mungu atakibariki. Kama siku ile kule Kana vitu vilitindikia, lakini tukimuinua Kristo hata kidogo unakuta mnashiba tu na anakibariki. Kwa hiyo tunaomba ukipokee kidogo tulichokileta sisi zoni ya Tabata, na uzidi kutuombea ili tuzidi kuwa na umoja, maana ni watu wengi wanaishi Tabata, lakini wanaokuja zoni unakuta ni watu watano wawili, watano wawili. Kwa kweli inahuzunisha. Mimi na kaka mara nyingi huwa wananinyoshea kidole, tutaona. Nikamshukuru Mungu siku mume wangu ametwaliwa, kanisa lilinifunika na wakasema kumbe ana watu. Sasa kama we mwanazoni wa Tabata hutaki kuja zoni, nani atakusaidia wewe? Na sisi kule mitaani tunanyoshewa vidole. Mimi naomba wanazoni wenzangu, hebu tuungane kwa pamoja kama askofu anavyosisitiza. Msikae tu majumbani kwenu. Anasema moja na moja ni mbili, lakini wewe unajitenga, unakuja tu hapa kanisani. Karibu zoni, hebu jifunzeni kwa zoni zingine. Kwa kweli mnatusikitisha viongozi. Mama, asante.
Amen. Asante. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kweli Mungu awabariki sana zoni ya Tabata. Awabariki kweli kweli, manake kutoka kwenye ibada hapo unapita tu mahali unakula, ni furaha nayo. Bwana asifiwe sana. Yaani leo magesi gesi huko leo hatugusi tena, tunambariki Bwana. Mungu awabariki, watunze, walinde. Mlipotoa azidishe mara 100. Makiula umetoa mchele mwingi sana, mafuta mengi sana. Ulipotoa Bwana azidishe mara 100 katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Asante. Nimepokea kabisa kwa moyo wa shukurani kabisa. Barikiwe sana. Amen.
Amen. Asanteni.